Na Yanga ni utani. Wewe Jeruti unakuja leo unaanza kupitishia tishia watu mahakamani sijui wapi. Unamtishia nani? Simba na Yanga umezikuta blaza, tena angalia. Simba na Yanga zitakupoteza. Yaani ukija na biti hizo achana nazo. Tuachie wenye mpira wetu. Sisi ni watani tena, sisi hatuna uadui hata hivi. Msitupandikizie uadui. Yaani sisi tupo hapa tunapiga story, tunaruka safi. Kwenye uwanja ndo tunapiga kama kawaida majungu, masimango, misemo, lakini habari hizo za kutugombanisha hatutaki. Wewe unaenda kuipeleka Yanga mahakamani eti kisa umetaniwa.
Kwani aliyevujisha jezi ni Yanga?
Sasa Yanga anavujishaje jezi? Yanga jezi zake kazindua tarehe 24 mwezi huu wa 8. Sawa, amesema nitazindua jezi na nitauza. Kweli Jumapili tumezindua jezi na tumeuza, watu vitu vyetu vimenyooka. Sawa, kwani hakuna watu wenye smartphone waweza kupiga picha? Mbona hamkuona jezi za Yanga? Maana yake nini? Usmartness umetawala katika klabu ya Young Africans. Sawa, lakini pia tunaona kwamba watu wana uadilifu kwenye kazi zao. Sijui umeelewa? Njaa haziwaongozi. Sijui umeelewa? Sasa wao siku mbili tu zimewashinda. Siku mbili tu zimewashinda, wamepiga picha wenyewe, wamevujisha. Njaa, uadilifu hakuna, mnaajiri washabiki, wachezaji, nini, watu ambao hawana mapenzi na timu yenu, ndio maana yanatokea yale yanayotokea. Sasa wewe mwekezaji unakuja eti ona washtaki watu walisema jezi. Wewe usipige biti wewe.
Sawa, wameahirisha kuzindua jezi, wazindue leo. Wamepeka mpaka tarehe 31. Kwa upande wako nadhani baada ya jezi kuvuja kusema mbaya mbaya ndo imesababisha kuweza kuahirisha.
Hiyo ndio sababu, sababu ndio hiyo. Badala ya kusema jezi bwana oya, jezi wamechamba na washabiki wa Simba wenyewe jezi wameziona mbovu. Si umeelewa? Wakaona hapa tutaingia hasara hapa. Tuailishe tarehe, tuangalie kama tunaweza kumtafuta aliyepiga picha. Sawa? Tudili naye, lakini pia wakati huo tuangalie kama tutaweza kutosa kontena la jezi baharini, tukaagiza nyingine tuingie hasara, sawa. Sasa msishangae sasa hivi mvuvi ukienda kuvua samaki unaona samaki kavaa jezi ya Simba. Usishangae. Jezi inaenda kutoswa baharini huko, unaambiwa makontena. Sasa unavua kibua huyo hapa anatoka kavaa jezi ya Simba, usikimbie. Watu wanatuma, watu wanatosa makontena baharini huko.